Kwangu mimi Krismasi sio siku ya kula pilau. Kwangu mimi Krismasi ni siku ya kukumbuka kwamba shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa kabisa. Na hivyo sitakiwi kuogopa pepo lolote, sitakiwi kuogopa sijui jini Makata, sitakiwi kuogopa sijui jini Maimuna. Lakini ninachokifahamu, naona watu wengi wamebeza sana kwenye pilau na nyama. Lakini Krismasi ni siku ambayo natakiwa nikumbuke kwamba shetani hawezi kunifanya kitu chochote. Shetani ameshashindwa miaka 2000 iliyopita. Ndiyo lengo la Krismasi. Krismasi ni siku ya kukaa chini na kutafakari kwamba Ukristo wangu ninautumia kuathiri vipi dunia. Ninatumia Ukristo wangu kuathiri vipi dunia. Kama Kristo Yesu amefanikiwa kuathiri sasa hivi karibu watu zaidi ya bilioni 2 ni Wakristo duniani. Je, mimi ninawafikia watu wangapi kuwaonyesha matendo mema? Hii ndio maana ya Krismasi. Krismasi sio siku ya kushindia kwenye mapabu na kunywa na kuburudika na kunywa bia na vitu kama hivyo. Krismasi ni siku ya kufanya tafakari kwamba nina mpango wa kufikia yatima wangapi, nina mpango wa kufikia wajane wangapi, kumkumbuka Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alitumia muda wake mwingi sana kukaa na watu ambao au kuwafikia watu ambao dunia ilikuwa inawadharau, dunia ilikuwa inawapuuzia. Ukisoma vitabu vyake utagundua kwamba alikuwa ni mtu wa watu. Je, siku ya Krismasi ninatumiaje siku ya Krismasi kwa ajili ya kureflect maisha ya Yesu na kuongeza impact zaidi?